Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama unakumbuka vizuri, Uncle Shamte, huu jamaa ni baba mzazi wa Diamond kwa sasa na ni mtu ambaye anahusika sana katika mambo ya nguo, hasa fashion, lakini pia anahusika katika masuala mazima ya designing, au sio? Na ukitaka suti kali na vitu kuhusiana na nguo, huyu jamaa yuko vizuri sana. Sasa basi ni kwamba inayosemekana kwamba ni kwamba jamaa huyu ni kama amemwandalia, au sio? Amemwandalia Diamond Platnumz suti ambayo ataivaa siku ya harusi, na tunaona yeye sio mara ya kwanza kuweza kumchagulia suti, au sio? Na inasemekana kwamba suti hii ni suti ambayo ni ya kipekee zaidi, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine jamaa huyu anamchaguliaga nguo kali sana Simba, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz anapendeza mno. Jamaa huyu anajua kumpatia zaidi, kumtafutia suti kali, na tunaona hata kwenye yale maonyesho na ilikuwa ni kinyang'anyiro cha tuzo za mchezaji bora wa Afrika, ni kwamba amemwandalia suti kabambe. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram unaambiwa kwamba amesema kwamba anawaza nguo atakayovaa katika siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili, na akaweza kuweka pale JM International Collection. Hawa bwana ni mabingwa wa suti kali sana, wamewavalisha watu wengi, watu mbalimbali, wasanii mbalimbali, na inasemekana kwamba inaonekana Diamond naye pia atakuwepo katika siku hiyo, na katika namna hiyo basi ni kwamba Uncle Shamte ni kama anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho ataweza kukivaa, au sio? Sasa ni kama anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kitamfaa Diamond Platnumz. Nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa familia nzima ya WCB, kwa sababu wanajiandaa kufanya kitu kikubwa ambacho Watanzania watafurahia. Na unaambiwa kabisa kwamba hiyo ni siku ya harusi, kwa sababu hata Mama Dangote amemuita Diamond kwamba yeye ni bwana harusi. Kwa hiyo kama ameshamuita tayari Diamond ni bwana harusi, hii inaashiria kabisa kwamba inawezekana Diamond akafunga ndoa siku hiyo. Siku ya wapendanao ni siku nzuri sana na ni siku ambayo wanajiandaa watu wengi mashuhuri, hasa wasanii na watu maarufu. Siku hiyo kuiona ni siku ambayo ni tofauti na siku nyingine zote. Na mwaka huu 2022 ni mwaka ambao inawezekana kabisa kwamba wamejiandaa kabisa kufanya kitu bomba kabisa. Sasa huyu jamaa, yani huwezi amini hata Ommy Dimpoz, watu mashuhuri, viongozi mbalimbali wameonekana kuelekea pale hadi MC Garab. Maanake ni kwamba Diamond atachaguliwa nguo safi ambayo ataingia nayo ukumbini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni washikaji ambao wanajaribu kuandaa suti, na tunaona Uncle Shamte ametokea mara nyingi kwenye peji hii, na hata alipokuja Koffi Olomide waliweza kumvalisha suti kali sana, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba wanajaribu kuweka mambo sawa. Hadi Makonde Harmonize naye pia anaenda sana kuchukua pale suti kali za kijanja. Kwa hiyo Diamond Platnumz siku hiyo ya harusi yake tarehe 14, basi unaambiwa kabisa kwamba suti itachukuliwa pale. Kwa hiyo Uncle Shamte ndiye anasimamia masuala mazima ya nguo mbalimbali. Kwa mfano mwaka jana ilikuwa ni 16 June, tarehe 16 Juni 2021 last year, ni kwamba bwana Simba bwana aliweza kuvaa suti moja kali sana, na wakaandika kwamba vyuti vimekaa mwilini bwana. Au sio kwamba sema kitenge cha Esma Mama Dangote ni balaa, mshonaji suti Papa Mkulu kijana wa Jesus, au sio? Kwa hiyo ni kwamba wamejaribu kuangalia ni namna gani ya kuweza kumpendezesha Simba. Kwa hiyo wamehusika kwa kiasi kikubwa sana katika kumpendezesha Simba. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mwaka huu watakuja kufanya kitu kimoja amazing sana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba, tunaarifiwa kwamba tayari wameshaanza kuandaa code, ni rangi gani ambayo itavaliwa katika ukumbi, na inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine kwamba Diamond Platnumz akaja kitofauti. Wengi wamekuwa wakijaribu kuguess pengine Diamond ataoa Zuchu au pengine Diamond ataoa nani, lakini hii inawezekana kabisa kwamba Diamond akaja kufanya kitu kimoja kizuri mno, kwa sababu ni kitu kizuri. Diamond kila mtu anatamani aweze kuoa, lakini sasa ukiangalia vizuri ni kwamba bado anaona mambo bado hayajakaa vizuri, au sio? Na inasemekana kwamba anaona kabisa kwamba jambo la kuoa halitakiwi kabisa kuwa na haraka sana, kwa sababu ya wanawake ambao kiukweli wanaweza kuingia kwenye mahusiano wakaingia mitini. Tunaona hata Mama Dangote amekuwa mkali sana kuhakikisha kabisa kwamba Diamond hawi katika mahusiano na mwanamke ambaye atakuja kuleta shida baadaye. Ndio maana imekuwa ni ngumu sana Diamond kufanya maamuzi sahihi kuoa mwanamke kipindi hiki cha ujana wake, na tunaona mambo ni mengi, na amebarikiwa watoto wanne, na inasemekana kwamba katika wanawake wote aliozaa nao ni kwamba bado hajamuona mtu ambaye anafaa pengine labda pengine kuwa mkewe. Kwa hiyo tunaona still bado Mama Dangote anajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuangalia ni mwanamke gani ambaye anafaa. Kwa hiyo tunaona jambo bado halijakaa vizuri, lakini tunaona kabisa kwamba pengine Tanasha inaweza ikawa hii ni ya kwake kabisa, na inawezekana na pia wakamtengenezea nguo kali na nguo safi kabisa, kwa sababu tunaona hawa jamaa wako vizuri, na Uncle Shamte nadhani ndio anasimamia show nzima hii. Na pia tunaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba ni kama anajiandaa kwa namna moja ama nyingine kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch siku hii ya tarehe 14. Makopakopa yanazidi kuwa mengi, makopakopa yanazidi kuwa matamu kabisa, hasa pia mashabiki wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na mwanamke ambaye ataolewa na Simba. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana ni kwamba anatafutiwa nguo na Uncle Shamte, na hii ndiyo nguo ambayo nadhani Diamond Platnumz pengine atakuja kuvaa, kwa sababu kuna madesigner wengi town, lakini sasa tunaona Uncle Shamte amesimamia show ya kibabe. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.